Gift Talent Group inakuletea wasanii wa Bongo Movie Master Chipukizi kutoka Ushirombo, wilaya ya Bukombe. Chini ya Kapeti ni filamu inayokuja kwa kasi na ubunifu mpya. Kutana na Pastor Chuma,
Usiku wa leo sawa, nahitaji niwe na wewe.
Mamerita Leonard,
Ametekwa! Jamani, mwanangu ametekwa Jafet, mimi naenda kumtafutia. Jamani, naenda kumtafutia wapi mimi mwanangu Jafet?
Amba Juma,
Kazi unavyokaa unabwabwaja bwabwaja tu hapa. Sasa tutafikia mwafaka gani sasa kaka?
Ezeko D,
Hata tu kuzibua mitaro na ila tu angalau chochote.
David Duga,
Sio kweli? Yes. Unasikia? Brother, tuheshimiane.
Lucas James
Bwana bosi, umefanya nini sasa?
na wengineo kibao. Lakini pia fuatilia movie zao zilizopita kama Kibuyu cha Bibi,
Huyu ina maana bibi yangu ni mchawi.
Kibuyu cha Bibi,
Mnaweza kuondoka. Ondoka, toka. Ondoka. Toka, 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 toka.
My Decision,
Blaza, Sami blaza, si uniwe blaza. Una akili timamu kweli?
My Decision.
Mwanamke akishakuwa anaondoka naenda kuolewa na Sasa sikiliza, kama unavyoelewa mimi ni mwanaume bwana. Wakati mwingine moyo unahitaji utimiziwe haja zake bwana, eh? Unaona? Sasa niko peke yangu tu kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nitakusaidia na wewe utanisaidia kidogo tu, eh? Kidogo tu.
Sasa mwenyekiti, umesema haja ya moyo wako. Maana sijaelewa mwenyekiti, naomba tuweke wazi nilielewe tu vizuri mwenyekiti. Sasa
Ah, Mama Juma bwana. Eh? Ulishakuwa mama. Sasa mpaka tuanze kuzunguka zunguka mbuyu hivi na hivi, mtu mzima bwana. Eh?
Ni kweli.
Sasa sikiliza. Mimi nachomaanisha, sawa. Usiku wa leo, sawa. Nahitaji niwe na wewe kimapenzi siku hii. Afu mnamaliza mambo yote kabisa. Kesi kubwa hiyo, tambua ile kesi ya ujambazi, ile kesi ya ujambazi. Mtu kaingia kwenye shamba la mtu kavamia. Ukitambua na wakati huu wa njaa kali.
Mwenyekiti, maanisha mimi na wewe mwenyekiti leo tuwe pamoja mwenyekiti?
Eh!
Hapana hapana mwenyekiti, hapana.
Hivyo tu eh?
Mwenyekiti, sikubaliani na hilo mwenyekiti. Tambua kabisa mwenyekiti, hapana, siwezi. La sivyo tu mimi nikafanya tu kibarua, nilete tu ile hela umpe tu huyo kijana hiyo hela. Hapana mwenyekiti, wewe ulisema kabisa kwamba hivi utanisaidia mwanzo mwisho. Sasa nashangaa sasa hivi unasema kwamba hivi sijui nikusaidie, tusaidizane sasa. Hapana mwenyekiti, siwezi.
Hey. Ufanye nini?
Mimi nikafanya tu ile nani nikafanya kibarua nilete hiyo pesa uje umpe tu kijana.
Kumbe ujielewe. Kwani mimi nimesema nini hapa? Mimi nimesema yule kijana anahitaji kulipwa hela yake 28,500. La sivyo niandike barua aende mahakamani.
Labda mwenyekiti, sijakusikia vizuri.
Na ndio usikilize. Umeshinda kutumia akili. Kitu kidogo tunashinda kutumia akili. Ile kesi ngumu utafungwa wewe.
Sasa mwenyekiti, nikafanya tu kibarua mimi nilete hiyo pesa umpe tu huyo kijana.
Kafanya. Kafanya.
Mwenyekiti, sasa mimi natoka huko.
Kumbe unajifanya mjanja eh? Eh? Kafanya. Utawekwa sela. Shida kutumia akili kitu cha mara moja tu. Suna tu. Mara moja tu. Kesi kubwa kama hiyo. 28,000. Wakati kwa kuna watu 2,000. Nenda, nenda. Nenda.
Michael.
Michael. We Michael.
Naam.
Ha, Shei. Unalala sana?
Toka na makazi sana ndugu yangu.
Ah, sasa kweli ni kweli kazi, lakini sasa kuna muda inatakiwa. Una nani?
Vipi Bosco?
Salama.
Habari za huko nyumbani?
Fresh kabisa sasa.
Poa, kuna heri lakini.
Heri ipo lakini kiasi chake.
Hapa kwangu hamna hata vitu. Basi kai basi hapo.
Ah, kawaida tu maisha yenyewe ya kijijini hapa babu. Hata viti hamna yani.
Ndugu yangu, sio maisha hapa kijijini.
Eh. Ah, lakini sio baya.
Twende basi tukae hata hapo hivi.
Ah, kwenye kichuguu.
Hivi hapo.
Hapo nyumba yako yenyewe ishadondoka.
Unajua maisha ya huko kijijini. Vipi lakini? Kuna heri lakini ndugu yangu.
Ah! Bana.
Vipi lakini? Kuna heri lakini ndugu yangu.
Ah, kule heli ipo lakini kiasi chake.
Kwa nini unasema hivyo?
Shemeji yako kule.
Kulikoni tena?
Wewe acha. Kule kumewaka.
Kivipi tena?
Si kule umesahau?
Kwa mganga.
Heri wewe ambaye haujafanyaje? Haujaoa, ambaye huna mke. Sawa? Lakini nilijitutumua nikiwa naamini kwamba tutatoboa. Sawa?
I say.
Lakini sasa mimi mwenyewe pia, yani nakuwa yani basi tu, yani unajikaza kulingana na nini ukikumbukia kule. Yani kuna muda anataka kabisa. Yani mimi mwenyewe kweli zile. Si unajua maana wahenga walisema kwamba hisia hazifichiki.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa ndugu yangu.
Sasa najikaza lakini kuna muda yani inakubidi. Lakini tena ukitaka sasa unani, lakini ukikumbuka kule tena. Na ukizingatia sasa hivi ni miezi hii tu.
Sikiliza, miezi miwili, alafu bado miezi 10.
Miezi miwili na siku 7. Sawa. Sasa jana mle paliwaka kule ndani. Sasa nifanyeje leo mimi?
Mimi nilifikiri kwamba sawa, inatakiwa ufanye kitu kimoja. Yaani ukiwa unatoka shamba. Sawa? Yaani unakuja kama vile yani unaumwa jipu, yani limekubana yani vya hatari, sawa?
Ah, yani inakuwa navunga.
Unavuka unaumwa jipu yani unakuja pokole kuna kastaili fulani hivi unakuwa mguu mwingine unauacha nyuma.
Sawa. Lakini sawa. Hilo wazo ni zuri.
Eti.
Haina shida kuhusu hilo. Mimi nitajitahidi.
Jitahidi sana bwana Bosco.
Jipu jipu jipu. Lakini hilo jipu itadumu kwa muda gani? Maana si unajua wanawake hawa.
Sikiza bwana Bosco, sawa?
Je, akisema labda wewe hebu twende nikakuosha au nikaangalie.
Unamwambia mimi mama najiweza mimi, sawa? Kwa hawezi pale kung'aniza kwamba si nini nini, hawezi.
Basi sawa, haina shida.
Kaifanyie kazi hiyo, huo ushauri wangu, sawa?
Ngoja nijitutumue, lakini I say yani inahitaji hadi kupiga moyo konde.
Ha? Bwana Bosco, sisi ni wanaume. Kesho tena tutatumia njia nyingine au kwa siku nyingine.
Lakini hizo njia ndugu yangu.
Mimi nakuamini bwana Bosco, wewe ni mwanaume bwana, kajitahidi, sawa? Kajitahidi, yani kaifanyie kazi ile wazo ambalo nimekupa.
Kuhusu hilo usijali. Na nitatumia mimi ni jinsi gani nitamwendesha yule mwanamke.
Jitahidi.
Naamini hatoleta shida tena.
Ndio maana nakukubali. Jitahidi sana, jitahidi sana rafiki yangu.
I say, mimi sina mengi bana. Ngoja mimi nimwahi, maana si unajua muda wenyewe umeenda. Ngoja mimi nimwahi, akiwa bado anapika pika pale ajue kabisa kwamba mume wangu hapa ni mgonjwa.
Eti? Wangu.
Bana.
Basi sasa.
Hey.
Wewe jitahidi sasa.
Mimi nikuache, ngoja mimi nimwahi shemeji yako. Lakini ikiwa naenda kabla sijafika nyumbani, natembea ile barabara.
Basi tena.
Ila nikikaribia ile.
Aya roho ya. Wana Bosco. I say. Ndio maana nakubali sana.
Bana, haina shida.
Yaani
Ngoja mimi nikuache, maana simuona shemeji mwenyewe ndio ameenda. Ngoja mimi nihudumie kwa shughuli yako.
basi haina noma bwana. Kamsalimia shemeji, sawa? Kamsalimie sana, namsalimia.
Poa, I say, wewe endelea.
Basi kwa haina noma.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya haya.
Mbona chechemea?
Yaani ule muda kipindi namwagilizia tango zangu huko. Yaani nimehisi mguu yani kama una ganzi. Sasa inatoka yani kama nahisi yani kama jipu, yani kuna kiupele fulani yani. Sasa sijui yani, sijui.
Lakini mume wangu, mbona asubuhi umetoka mzima afu hiyo jipu limeanza anzaje kwanza?
Kwanza toka ile jana jioni nilikuwa najikuna kuna sasa. Sasa sikujua. Lakini sasa hivi kipindi nipo kule bondeni yani mpaka sasa hivi bado kimechachamaa kabisa. Yaani sijui yani.
Basi twende ndani.
Taratibu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani sipo sawa. Yaani jibu bado kabisa yaani linauma sana. Naomba usiniache nipumzike sawa mke wangu? Nipumzike tu mke wangu.
Mimi sitaki.
Nini lakini? Nini?
Haujui.
Wewe mtu nimekwambia toka muda ule. Naomba nipumzike sawa? Naomba tu mke wangu. Nivumilie.
Wewe mama. Kwa hiyo jipu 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 jipu. Kwa hiyo tuseme nafanyia kwenye jipu au?
Sasa mke wangu, watu nielewe ni nini? Mtu nimekuambia kwamba naumwa. Sasa nifanyeje mimi?
Kwa hiyo kama unaumwa hawezi ukafanya, si ndio hivyo?
Sijui lazima mke wangu nipone. Yaani naumwa. Wangapi wewe unaumwa hapa lakini wewe unakuvumilia mke wangu.
Wewe mama. Hivi mama. Visa taishaga lini?
Kulikoni mke wangu?
Ndio nakuza visa vitaishaga lini?
Mke wangu kama nilivyokuambia. Sawa. Naumwa. Jipu yani bado linawasha sana mke wangu. Naomba uniache tu nipumzike, sawa?
Sasa mume wangu kukikicha. Yaani wewe jipu na jipu. Kichomi kichomi. Hivi mume wangu hivyo visa vitaishaga lini?
Mke wangu, kwani shida ni visa? Au unataka kuniambia mtu kuugua anajipangia?
Shida mimi uzalendo umenishinda, nataka.
Unataka nini?
Haujui.
Mke wangu, shida nini? Mtu hapa anaugua lakini hutaki hata kunielewa. Mara ngapi wewe hapo unaugua lakini nakuvumilia? Hapa nimekwambia nivumilie nipone basi. Lakini mtu nimekuwa kusumbuliwa mimi nifanyeje?
Kwa hiyo mume wangu yani haya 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 haya. Nikwambie nikuulize kitu. Kwa hiyo unasema unafanyia kwenye jipu au jipu ndo linafanya, si ndio hivyo?
Shida si ni mke wangu lakini naomba basi unielewe.
Shida ndo nakuuliza unafanyia kwenye jipu? Sasa jipu sijui na nini, mimi sitaki maswala ya jipu.
Mke wangu. Nikueleweje? Nikueleweje mimi? Eh? Mtu umeambiwa lakini bado. Mara ngapi wewe hapo unauguaga lakini si unaona gari mwenyewe ninakuaga tu bize. Nikiwa najua utapona basi. Shida nini?
Hapa nimekuambia kabisa jibu.
Shida uzalendo umenishinda na sina jibu nalo. Shida uzalendo umenishinda.
Lakini mke wangu mara ngapi hapo unauguaga? Eh? Na nataka kuwa kikwazo sana. Basi nivumilie nipone basi. Naomba usinielewe mke wangu eti.
Basi kaa na hilo jipu lako. Maana visa vingi jipu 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 havishi. Mani mani kaa hivyo hivyo.
Watu wengine bana. Unaambia mtu anaumwa lakini baadaye tu kujiongeza hautaki. Unafikiri kuna mgonjwa hapo? Kaa hapo hapo, hamna mgonjwa. Nikula kwako hapo.
Mzee Kasanzu yupo?
Ah, yupo tu japokuwa jana alikuwa anaumwa basi tu yani.
Ndio maana sikumuona kwenye kawa. Karibu sana.
Asante sana. Sasa mwenyekiti, nilikuwa nimekuja hapa kuhusiana na ile kesi yangu inaendeleaje. Maana tangu jana sijaelewa, yani mpaka kufikia muda huu sijaelewa mpaka sasa hivi.
Ni kweli, ila jana nimefanikiwa kuongea na Mama Juma, nikamsomea kesi, akadai kuwa leo atakuja na majibu ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Muda huu umenikuta niko najiandaa kwenda kwa Mama Juma ili kufuatilia kesi yako.
Sasa kwa hiyo mwenyekiti, yaani kwa hiyo unamaanisha kwa hiyo yule mama jana alikuja. Si ndio?
Jana alikuja na tumezungumza naye.
Kwa hiyo hajakupa pesa.
Haikuwa rahisi kiasi hicho, kwa sababu cha kwanza alikuwa haijui kesi, kaja kusikiliza kesi na akasomewa kesi, ameenda kujiandaa kwa ajili ya kumaliza kesi. Nilikuja kumfahamisha kesi na nikamwambia kijana hana maneno mengi, anachohitaji ni kurudishiwa gharama ya vitu vyake.
Sasa sikiliza mwenyekiti, sasa sikiliza nikwambie sawa. Mimi hapa nilichopata ni pesa. Sasa maswala mimi kuniambia kwamba eti kwamba alikuja huyo mama akaanza ikaenda na ikarudi, ikapita hivi, ikapita hivi, mimi hayanihusu.
Kuwa mpole, kuwa mpole. Siku zote wanakwambia haraka haraka haina baraka, sawa? Sasa cha msingi fanya kitu kimoja, wache niende kwa Mama Juma ili nikaje naye, halafu tuje tuone kwamba tunafanyaje.
Sawa mwenyekiti.
Mimi niko pamoja na nyinyi wananchi wangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Basi nisubirie hapo.
Wewe mwenyekiti.
Ah, Mama Juma, karibu sana mama.
Mwenyekiti. Asante mwenyekiti.
Karibu, imependeza.
Asante.
Huu mguu ulikuwa wa kwako huu.
Ah.
Nilikuwa nakufuata huko.
Ah, sawa.
Karibu sana.
Haya.
Basi ngoja nikuletee kiti hapa.
Sawa.
Karibu mama. Karibu sana. Ndiyo, karibu. Mama Juma, huyu kijana ndo huyu, na amekuja hapa kawaka kweli kweli kuliko hata siku zote, na ndo maana kabla we kufika nikafanya maandalizi ya kukufuata huko ili tuje tulisuluhishe hili tuone linaisha.
Mwenyekiti. Mwenyekiti imetosha mwenyekiti. Ama mimi sipoteze muda wangu ujue hapa. Nimefikia anakuja hapa mwenyekiti hapa hajanipa atoe kesho yangu mimi niondoke. Maana mimi na mambo mengi ya kufanya mimi, muda unaenda bana mwenyekiti. Eh? Ah, mimi sasa kukaa hapa mwenyekiti.
Kijana,
Eh.
siku zote ninakwambia unapokuwa kwenye uongozi fuata sheria na kanuni za serikali.
Sawa mwenyekiti, sawa nakuelewa mwenyekiti. Hiyo mwanangu atoe changu hapa. Ah. Atoe changu. Mimi niondoke.
Si ndio kazi mwenyekiti. Nitakiwa tumsikilize mwenyekiti.
Wewe mama wewe, sawa? Sikia wewe mama wewe. Wewe haya mama mimi ya mwenyekiti hakusawa. Nitakula kofi sasa hivi wewe mama wewe. Usinicheze sawa?
Kijana, naomba utulie, kuwa na subira. Nimekuja hapa kusuluhisha kesi hii na kuwapatanisha, si kwa ugomvi. Cha msingi mnatakiwa muelewane ili kila mtu apate haki yake. Madam kesi yako umefikisha kwenye uongozi, acha serikali.
Ah, mwenyekiti imetosha. Mwenyekiti imetosha. Kama huyu mama alikuonga hela useme mwenyekiti. Kama pesa kama mimi pesa yangu umeshinda kulipa mwenyekiti useme bana. Kama umekula nyama yangu kama useme mwenyekiti, mimi niondoke. Mambo gani tunafanyana mwenyekiti haya bwana? Ah.
Tafadhali naomba unitake radhi, naomba unitake radhi. Serikali imesimama imara kuzuia rushwa. Unasema huyu mama kanionga huyu.
Naomba nitake radhi kijana.
Unataka lezi nini? Umeongwa ndio. Haiwezekani unamtoa mama huyu. Huko kumkupanga huyu mama huyu. Eh? Mimi nakuja kushtaki mambo yangu leo. Tangia jana. Eh? Mtoto wake huyu mama ananiambia mimea yangu miogo yangu kule shambani. Au mwenyekiti anakuja kushtaki unamtetea huyu mama huyu. Alipe tangu hapa mwenyekiti basi. Ah.
Mama, unaona?
Mwenyekiti, nilikuwa
Unaona sasa mnanigombanisha mimi.
hapana mwenyekiti, nakwamba mwenyekiti, naweza tukatoka tukazungumzia pembeni mwenyekiti.
Tukazungumze.
Ndio.
Kijana, naomba tusubirie nizungumze na huyu mama.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, sina muda wa kupatilia mwenyekiti. Na kazi nyingi za kufanya mwenyekiti basi.
Awe tusubirie hapo.
Ah. Eh.
Mama, nadhani kijana, kikweli serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania imejipanga kikamilifu. Ukijifanya mjuaji, kuna kukosa hata haki yako unayoistahili.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Kama sijatoka na roho ya mtu leo hapa kijijini hapa sitatoka na roho ya mtu leo mwenyekiti.
Mimi nazungumza na kila aina ya mtu, na huyu pia ana haki ya kueleza, na wewe una haki ya kueleza.
Ah.
Mimi kiongozi naamua, nimeamua, nimetoa masaa 12, utalipwa pesa yako, aidha kukosa kabisa endapo utaleta ugomvi kwa mwenyekiti. Nimemaliza, waweza kuondoka.
Sasa mwenyekiti sikia, sawa? Mimi naondoka, sawa? Ila ndani ya masaa 12 hayo kitu tunachokifanya mwenyekiti usio kwenye laumu, sawa? Mimi maana mimi haiwezekani dai pesa yangu wewe unasema mambo kijijini unaona?
Usinitishe, hii ni serikali
Sikutishi mwenyekiti, nakwambia ukweli mwenyekiti. Haiwezekani mambo gani unasema mambo gani hayo mwenyekiti? Eh? Nakuja kudai pesa yangu unakuwa upande wa huyu mama huyu. Eh? Huyu mama mnafiki tu mwenyekiti. Allah.
na tutakata asilimia ya serikali.
Achana na mimi mwenyekiti wewe.
Mama, umeona?
Naona mwenyekiti.
Umeona?
Naona mwenyekiti.
Nimejitutumua, nimetumia nguvu nyingi, jasho linanitoka. Eh?
Kwa hiyo sasa mwenyekiti, naweza nikaenda saa mwenyekiti.
Sio kazi nyepesi hiyo. Umeanza sasa.
Kwani shida nini mwenyekiti?
Sijatumia damu ila pumzi.
Sawa, lakini si ndio niende sasa.
Mama, tunamalizana sasa hivi. Sawa, hii inaitwa nipe nikupe. Sawa.
Kumbe sasa hivi tu.
Hey, kwani hii kesi nimesuluhisha lini? Si sasa hivi?
Mimi nikajua kwanza, mimi nikajua niende kwanza afu hamna mwenyekiti, hamna.
Au nimuite aje? Nimuite?
Sawa.
Kijana,
Jambo. Za hapo shule mwanangu.
Nzuri.
Mmeandika nini sasa huko mwanangu?
Nimeandika ba na pa.
Sasa mwanangu, na ulivyopauka sasa, sijui mnakuwa mnakalakala chini.
Hamna.
Sasa siku hizi mnapauka jamani.
I.
Hiyo ni i. Ha? Hapo unatamka kwa nguvu. Sawa? Unatamka kwa nguvu. Hivi ndo a hii ndo e. Ndo mnafundisha nini sasa shuleni?
E.
Unakuwaga hauko makini we mtoto. Eti unatakiwa uwe makini unapokuwa unafundisha eh? Kwa mwanangu.
Asante mama mdogo. Shikamoo mama mdogo.
Mwanangu ujambo?
Sijambo.
Za huko kwako.
Nzuri.
Karibu ukae sasa. Karibu. Habari za huko sasa? Tuko tunafundishana hapa na mdogo wako huyu hajui hata kusoma vizuri, sijui hata atafaulu kwenda la pili kweli huyu.
Mama mdogo, kwa nini nataka nikuulize?
Sawa. Mwanangu, nenda sasa ndani ukaweke mfuko wako afu uchukue chakula ule, sawa?
Sasa mwanangu,
Mama mdogo, mimi siku hizi mmangu simuelewi.
umuelewi kivipi sasa?
Ndio. Ma siku hizi anakuja kutoka kazini, yaani anasema mama akachoka, yaani vitu vingi tu anavyoviongea, yaani mpaka anashindwa kumuelewa.
Kwa hiyo anapotoka kazini anakuwa amechoka. Sasa akichoka sasa mwanangu, si makazi anayoyafanya magumu, huenda ndio maana anachoka.
Mama, mboga sioni.
Sasa mama,
Nenda humo ndani kuna mafiga, kuna kachungu limefunikia, kafunue tu, kuna mboga humo uchukue ukae yule mwanangu, sawa? Kishiba unatunza, sawa?
Sasa mama, sio mara moja, bora hata ingekuwa mara moja. Yaani kumwambia hata kama kushiriki kimwili hataki, mimi nashindwa kumuelewa.
Kushiriki kimwili, kushiriki. Sasa kwa ukimuuliza labda sababu ni nini, ukimuuliza hasa sababu ni nini?
Anadai tu kwamba amechoka, hajisikii, yaani visa vingi tu.
Ila mwanzoni ilikuwa ni vizuri.
Mwanzo tulikuwa vizuri.
Sasa cha kusaidia mwanangu, uje siku moja umwambie aje hapa. Sawa? Umwambie twende kwa mama mdogo tukatembee, nimemkumbuka, sawa? Halafu sasa ukishafika hapo nalianzisha hilo swala, nimejaribu hata kumuulizia mimi mama yenu nijue sababu ni nini, hata kuna tatizo linamsibu.
Mama mdogo, mimi niende nyumbani sasa.
Sasa mwanangu, mbona haraka haraka sasa mwanangu? Usifie hata kale ka kipolo humo ndani amebakiza mdogo wako.
Hamna mama mdogo, maana anaweza akarudi hapo akanikuta mimi sipo.
Hujamwambia kweli eti? Basi hamna shida sasa, wasalimie huko nyumbani, msalimie na mkulima wangu.
Sawa mama mdogo, mimi niende.
Sasa hili nimeongea nalo. Ni tatizo.
Mama, mimi naenda kucheza.
Unaenda kucheza?
Eh.
Haya sasa ukachezee karibu, usiende mbali, sawa?
Aya.
Hili nalo lilikuwa tatizo.